Migumu, lakini Singida na michezo migumu zaidi. Singida wana wachezaji wazuri lakini hawana timu nzuri. Naomba nirudie nieleweke vizuri. Niweke na nani pembeni. Singida wana mechi ngumu hizi mbili, wakati Simba na mechi ngumu. Yani Singida na mechi ngumu sana, wakati Simba na mechi ngumu. Singida ni timu fulani ambayo ina kundi lenye wachezaji wazuri, lakini sio timu nzuri hivyo. Na ndio maana haushangai pengine wanashika ile nafasi waliokuwepo, kwa sababu hatuna timu nyingi zenye ubora mkubwa. Singida kuna mechi ambazo wamekuwa wakipoteza mpaka unabaki unashangaa kwa nini wapo kwenye nafasi ya 4, kwa nini wapo kwenye nafasi hii. Ni aina fulani ya michezo ambayo hawakupaswa kuweza kuipoteza hivyo, ama hawakupaswa kuicheza kwenye namna hiyo. Lakini kuna mechi wakikuamulia kwamba sasa leo tunataka tukukomeshe tu, wana uwezo wa kufanya hivyo. Tazama namna walivyocheza dhidi ya Young Africans pale visiwani Zanzibar. Ilikuwa ni performance ya nyota 5 ambayo pengine huende itatuchukua misimu miwili tena kuja kuwaona kwenye ubora ule. Lakini pia baada ya hapo nini kilichofuata? Tazama walivyocheza na Azam kwenye moja kati ya michezo yao walicheza na Azam mechi nzuri sana. Lakini baada ya hapo nini kinachofuata? Kuna mechi wanacheza kama wanadai, yani unaona wachezaji wao wanacheza kama wameshikiwa panga tu. Lakini Arthur Bada, Damaro Kamara, ukimtazama Frank Anthony Trabetra, ukimtazama kuna beki wao mmoja wakati ule walimchukua Ghana, ukija golini huku kwa kina Metacha pamoja na wenzia ambao kuna Mnigeria mmoja ambaye naye alileta sintofahamu baada ya maelezo kuelezwa kwamba tunawashukuru Yanga, mchezaji yupo Singida na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini pia ukitazama Jonathan Sowah ingizo lake, Elvis Rupia Baranga aliyekuwepo, Morris Chuku na kila mtu ambaye unamuona kwenye jezi ya Singida unamuona na uwezo wa kudeliver. Lakini as a team, namna gani sasa ambavyo hawa watu uliokuwa nao, rasilimali uliokuwa nayo inakuletea matokeo ya moja kwa moja? Hapo ndo kumekuwa changamoto kwa Singida. Hiyo ni sana kama ni timu ambayo ipo serious kwa kiwango hicho. Na kuna wakati inawezekana Watanzania tunaoifuatilia hii timu ndio tumeweka matarajio makubwa kuliko wao wenyewe namna ambavyo wanataka timu yao iwe.
Kuliko wao wenyewe.
Ndio maana watu wanaiamini kwamba ikifungwa haistahili kufungwa fungwa hivi, lakini ni kwa sababu pia aina ya sajili walizofanya na aina ya wachezaji waliokuwa nao kwenye timu. Leo hii uniambie timu gani ambayo ingekuwa na Victoria na Adebayo kwenye ligi yetu ina yule Serge Poku, ingekuwa inaona ni kawaida tu. Ina Emmanuel Keyekeh, ina Arthur Bada, ina hao kina Frank Damaro, ina wale kina Mamadou Damaro. Si aina ya wachezaji ambao timu inaweza ikawa inapata sare, inafungwa, inaeleweka kirahisi.
Lakini si ni aina ya wachezaji ambao wakiamua kuitaka mechi wakasema bana, ndio huwa sio kawaida yetu. Yaani sio kawaida yetu labda pengine kushinda shinda, lakini ni Singida ambayo ina wachezaji ambao kama wataamua kusema mechi ya leo tunaitaka, kuna wachezaji wenye hadhi ya kutoa mechi kali, mechi ngumu, hasa kwa Simba ambayo imetoka kwenye mechi hizi, imetoka kwenye mechi juzi ya uchovu mwingi,
Sasa hiyo sio tabia ya mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa huwa hana mazoezi ama hana mechi ndogo. Mchezaji mkubwa unamwona Cristiano Ronaldo katika magoli karibu 100 na ngapi aliyofunga kwa upande wa timu ya taifa, ukitazama mengi kawapiga akina Lithuania, Malta, Montenegro, akina nani, yaani ukijaa
anakukanda.
awe atapiga nyingi huyo. Ndio tabia ya mchezaji mkubwa. Lakini huwezi ukawa mchezaji mkubwa alafu mpaka ushikiwe nani, mpaka ushikiwe bango. Aya, hii leo ndo tunaitaka sasa, na wewe ndo unasema leo nauma meno hapa. Lakini siku nyingine wanacheza kama unadai bonus ama kama unadai mshahara.
Ukweli ni kwamba Simba msimu haujaisha.
Ni mechi
Fainali ya kombe la shirikisho, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika imemalizika, lakini msimu kwa Simba bado haujaisha. Simba anagombea mataji mawili, anagombea ligi kuu, anagombea kombe la FA. Simba kwenye ligi kuu amepata alama 4, ana mechi moja kesho anacheza dhidi ya Singida Black Stars.
ya kiporo.
Akishinda gap linabaki la tofauti ya alama 1. Alafu anakuwa amebakiwa mechi mbili.
Miongoni mwa hizo mechi mbili ana mechi moja na Young Africans. Sawa sawa bwana. Kwa hiyo mechi yao itaamua nani anakuwa bingwa. Kwa mfano kama watashinda hizi mechi kabla ile mechi. Ile mechi mimi naamini ndio inaamua nani anakuwa bingwa. Kama itachezwa lakini.
Ila hata kama haijachezwa si inaweza kanuni ikaamua bingwa awe nani.
Sawa, unajua watu washaona kanuni imepinda mara ya kwanza wanataka kupindisha na nyuma. Kama mkanda vile unapoingilia umepinda na unapotokea umepinda. Unajua mkanda ukiutia kwenye suruali ukiingia huko umepinda huko umepinda.
Yaani tarehe 15 tueni tuiache, tuisubiri ifike kwanza maana
Kwa hiyo mimi naamini bado Simba msimu haujaisha kwao. Kombe la shirikisho limeisha mashindano kwa msimu 2024-25. Lakini kombe la FA 2024-25 msimu bado unaendelea. Ligi kuu ya Tanzania bara kwa mwaka 2024-25 bado inaendelea, na hayo mashindano yote Simba bado anabaki kuwa kama timu inayopewa nafasi pia ya kutoa ubingwa. Kwa mfano mimi leo hii ukiniambia kwenye ligi nani nampa nafasi ya ubingwa, nitakwambia bado Yanga kwa sababu ndio bingwa mtetezi, lakini namba 2 Simba. FA bingwa mtetezi Yanga, nampa nafasi namba 2 Simba.
sasa hizo nafasi ulizozitoa za kwanza hizo maana yake kuna mtu anaondoka kapa hapa.
No, nimezungumzia uwezekano. Bingwa mtetezi kwenye kila msimu lazima ndo awe favorite namba 1 anapewa nafasi ya kutoa ubingwa.
But sometimes performance matters.
Kwa performance ya Yanga una mashaka nayo mpaka sasa, kwa sababu kashaingia finali ya FA tena kwenye ligi anaongoza ligi. So bado namuona ana nafasi ya kugombea ubingwa, lakini Simba siwezi kumtoa kwenye mbio za ubingwa wa ligi, siwezi kumtoa kwenye mbio za ubingwa wa kombe la FA kwa sababu performance yao msimu huu licha ya kwamba wanajenga timu, lakini ni timu ambayo inaweza kushindana. Kwenye FA ingekuwa Simba ni mchekea au Simba ni mdebwedo, isingefika nusu finali. Mpaka wamefika nusu finali, maana yake wameperform. Kwenye ligi msimu huu ni tofauti na msimu uliopita, tofauti na msimu pia uliopita. Ukipima misimu miwili iliyopita, Yanga sasa hivi alikuwa anapiga mluzi. Wakati kama huu Yanga alikuwa anapiga mluzi. Kashachukua ligi mechi mbili kabla ya ligi kuisha, Yanga kishatangaza ubingwa. Mechi tatu kishatangaza ubingwa. Lakini vipi msimu huu? Unaiona dalili ya watu kwenda mpaka mwisho wa msimu hapo, mpaka ligi mechi zinaisha ndio tunamjua nani bingwa. Kwa hiyo ndio maana nasema ukiangalia kwenye msimamo wa ligi Simba nafasi ya ubingwa bado anayo, ukiangalia kwenye FA bado nafasi anayo. Lakini kama ilivyo nafasi ya kuvipata pia iko nafasi ya kuvipoteza vyote. Kwa hiyo itategemeana tu na Simba wana approach zipi kwenye hizi mechi za mashindano yalobakia kwenye FA na ligi. Lakini mimi huwezi kuniambia leo Simba eti nimtoe kwenye mbio za ubingwa wa ligi au FA wakati naona uwezekano wa yeye kuwa bingwa bado upo, isipokuwa kikwazo mbele yake ni Young Africans kwenye ligi. Na ukiangalia kwenye FA pia Young Africans ni kikwazo chake. Kama anashinda Simba mechi yake ya FA dhidi ya Singida, fainali inakutana na Yanga. Na hiyo ndo dua ambayo watu wanaitaka. Lakini huwezi amini sasa, Yanga hawataki kukutana na Simba fainali.
Unamaanisha ya kwamba hata baadhi ya viongozi wa Yanga ambao wamesema wanatamani litokee la kutokea ili wakutane naye fainali.
Ah, wewe hao sio Yanga kweli. Yanga kweli kweli wale. Yaani ukimkuta ambaye anataka ubingwa FA, anaona bora Simba atolewe tu.
Ila si hizi timu si utamu wa ubingwa unaendana na kumpiga mtani wako
Uko sahihi kabisa. Lakini hawaombeani mema eti ili wakutane. Yanga na Simba wala kukutana sikwambie mtu sio kitu wanachokipenda. Yanga na Simba hawapendi kukutana, hususan kwenye nyakati ngumu kama hizi. Nitakupa mifano. Yanga leo kutolewa kwenye FA na Lipuli, Simba walichekelea. Simba leo kutolewa kwenye FA na Mashujaa, Yanga walichekelea. Simba akitoka kwenye mashindano, maana yake Yanga anajua hapa mtu pekee wa kunisumbua alikuwa Simba na akatoka. Kwa hiyo kwake inakuwa rahisi. Na Simba hivyo hivyo.
na kwa mchekea hivi.
Akiona Yanga ametoka, yes, hapa mimi ndo natawala na kuwa Mwinyi. Kwa hiyo ndio maana nasema Yanga na Simba wasikudanganye kwa nje hivyo wanacheka. Deep down yule Pacome, yule Mpanzu, bora tusikutane tu. Kwa mtu anaona nikichukua mimi ubingwa na huyo alishatolewa nitamcheka, lakini ubingwa mimi hajaja kunisumbua fainali. Sababu fainali ikishakuwa Yanga na Simba, mzee, tunajuana Tanzania ba mechi inavyokuwa ngumu, hata mmoja awe mbovu, kuna nyakati bado unamuona anamdindia mwenzake. Kwa hiyo anasema ibaki tu hivyo. Simba nafasi ya kuchukua ubingwa bado anayo, nafasi ya kuchukua ubingwa FA bado anayo, hatuwezi kumtoa. Na ukiangalia kwenye mazingira tulichobakiwa nacho ni kidogo sana. Mpaka mwezi wa 6 huu unaisha, Tutakuwa tushampata bingwa wewe.
Unajua hivi swali dogo tu kabla mimi sijachangia mada yangu.
Kabisa kabisa, lete lete mambo hayo.
Unaamini kama mnyama anapoteza hii mechi
Niende mjini mimi.
Ipi?
Ipi?
ya kesho,
Umalizie ya Singida.
Ya mechi ya ligi ya kesho dhidi ya Singida Black Stars. Ikatokea Simba kapoteza.
unaamini dabi inachezwa?
Eh?
Yanga ndo atakataza. Simba ameshinda.
Simba kafungwa anamaanisha.
Kesho tofauti ya alama 4. Yanga dabi anacheza.
Eh?
Anacheza vizuri.
Kama ikitokea Singida kamchapa Simba.
Simba akifungwa sasa zinabaki pointi 4. Pointi 4 mechi ziko 2, si ndio? Yanga akishinda mechi yake kabla mechi ya Simba, kashatangaza ubingwa shehe.
Kwa hiyo wewe unachotaka kumaanisha ni kwamba unachotaka kumaanisha hii hatuchezi ng'oo.
Hii inapima na mzani hivi. Unaona hivi? Wakati ule Simba ana viporo vyake vinne vile. Mzani ulikuwa watu chezi huko hivi. Sasa ilivyokuja kwenye ligi Simba anashinda, ile hatuchezi baada ya kuwa hivi imeshuka. Bwana hatuchezi.
Simeongezewa ng'oo.
Sasa ile ng'oo ni baada ya kuona jamaa kamaliza viporo na hajapoteza.
Ikarudi tena.
Kwa hiyo tuna tofauti alama moja. Hatuchezi ule mzani kwenye kilo 100, hatuchezi zikawa kilo 80 kwa 20.
Ikanyanyuliwa tena.
Kwa hiyo sasa hivi ikitokea Simba kesho amefungwa, unarudi unakuwa 50 kwa 50 hapo.
Unarudi.
Unajua mechi ya kesho kwangu ni kama kuna kiumbe ambaye mimi namwamini sana pale Simba ni Fadlu Davids. Namna gani ambavyo atahamisha akili ya wachezaji kutoka kupoteza fainali mpaka kurudi kwenye ligi na kucheza kwa ubora ule ule ama kuendeleza kile ambacho kinatakiwa kuchezwa. Unajua haijawahi kuwa rahisi hata kidogo, na haiwezi kuwa rahisi unapokutana na mechi za namna hii. Unapokutana na watu ambao they are serious activating their mood kwa sababu wanaamini wanaweza kupambana kwa ajili ya kitu fulani kilicho bora. Mimi naendelea kuamini kwamba kuna wakati ambao unaweza ukawa una wachezaji wazuri, unaweza ukawa na timu bora, lakini namna ya kuwahamisha kutoka kwenye tukio moja kuwapeleka kwenye tukio jingine ni kitu ambacho huwa kinatafsiri wakati mwingine ubora wa mwalimu hasa kwenye eneo hilo. Fadlu Davids msimu huu ameshatuonesha kwamba anaweza akafanya hivyo, lakini najaribu tu kuangalia namna gani wachezaji je wamejivunia baada ya fainali, wamesikitika sana baada ya fainali, wamewaza kwamba msimu ushaisha, wapo wanaowaza kwamba msimu unaendelea, wengine ndio dakika za kuprove beyond the reasonable doubt kwamba wanastahiki kuendelea kuvaa jezi ya Simba, na wengine ndio mechi zao ambazo zinakwenda kuamua hatima yao. Ukijaribu tu ku think beyond milango ya kawaida ambayo ingeweza kufunguka kawaida na kuonesha kwamba hii ni mechi nyingine kama mechi nyingine tu za kawaida, basi utakubaliana na mie kwamba hii ni mechi ambayo inaweza ikawa na sura tofauti sana na watu wanavyoichukulia. Watu wanaweza kumchukulia mnyama kama kuna namna fulani atakuwa amelegea legea, lakini kuingilia kwenye mchezo huu mnyama atakuwa serious sana, kwa sababu naamini ni mechi decisive, ni mechi inayoamua baadhi ya hatma za wachezaji ndani ya Simba. Ni mechi ambayo sio tu ndani ya Simba, hata wale ambao wanaondoka kama anapata nafasi kwenye mchezo kama huu, timu utakayoenda itategemeana sana na performance yao kwenye mechi hizo. Kuna mtu mmoja anaitwa Pape Ousmane Sakho na mwingine anaitwa Saido Ntibazonkiza. Walitaka kubadilisha kabisa upepo kwenye mechi tatu za mwisho. Saido kuna mechi dhidi ya Coastal Union alifunga goli 5 peke yake, nafikiri kama nakumbuka vizuri. Alikuwa na 12 amestaki kwa muda mrefu sana, karibu miezi miwili, ana magoli 12. I say mechi mbili za mwisho zikampa magoli 17 bro. Kwa hiyo kila nikijaribu kufanya simple analysis, sisi tuna watu ambao wanasahau haraka sana. Pape Sakho kuna msimu ambao alikuwa na magoli 4 mpaka tunapofika mechi tatu za mwisho. Mechi tatu nne za mwisho. Msimu unamalizika na goli 8, ana assist karibu 5. Ni kwa sababu alizicheza vizuri mechi zile za pale mwishoni. Kuna wachezaji ambao ni mabingwa kuzicheza hizi mechi za mwishoni. Kwa hiyo ukichanganya yote hayo, wenye hofu ya kuondoka Simba na wachezaji ambao wangepaswa kuweza kupambana ili waweze kusalia kwenye nafasi yao, I can see inaweza ikawa ni mambo ya tofauti.
Kama sasa hivi watu wanasema vuruga, au anaona dini
Mutale anaujua kwenye eneo hilo, Mutale wasimguse.
au anaona kwamba maana aliuwasha afaka kama mpungua pungua, amekuja kuuwasha tena mwishoni.
Mutale asiguswe kwenye hilo eneo. Yaani man of the match wa CAF final una doubt naye?
Man of the match wa finali ya CAF.
Unajua ukweli ni kwamba
Lakini muda wakati tunataka kusema huo ukweli, niwakumbushe tu watu kwamba tayari nimeshatoa pesa na nitatoa nyingine dakika 59, alafu ndo nitapiga simu saa 2 kamili. Kwa hiyo sasa hivi tuendelee kushiriki kwa kutuma 1000 kwenda namba ya kampuni 553111 namba.
ukweli ni kwamba Joshua Mutale hakuwa na msimu mzuri hapa katikati. Joshua Mutale mimi nilimuona kwenye mechi ya Simba Day na nakumbuka nilikuja hapa nikasema waamuzi watalaumiwa sana kwa sababu ya Mutale, kwa sababu ana uwezo na nini, lakini msimu ulivyoanza pale baadaye akaja akapotea. Sasa kama majeraha yalimchukua akapotea kwenye msimu, akawa anaonekana sio regular starter tena kwenye timu, lakini baadaye huku msimu kwa mwishoni ameemerge.
Majeraha.
Sio, umenipata? Ni kama ilivyo kwa Sandilunga HD ambayo yuko JKT Tanzania. Leo hii makali yake naona amerejea kipindi ambacho msimu unaenda kumalizika. Unajiuliza huyu mchezaji ligi ingekuwa inaendelea, maana yake tungekuwa tunawasimulia watu wengi ambao hawakuwahi kumuona huyu bwana miaka 5 6 iliyopita alikuwa wa moto. Kwa hiyo hata kwa Mutale imemtokea hiyo. Isivyo bahati msimu katikati hapa mambo kwake alimuendea kombo. Akawa anakaa sana kwenye benchi, kula sana mkeka. Lakini mimi ni sifu mentality yake. Unakaa benchi kwa sababu ya Mpanzu na Kibu, alafu unabaki kwenye mentality ya kushindana mpaka baadaye unakuja kurudi tena kwenye kikosi na unakuwa man of the match kwenye mechi ya finali. Kwangu mimi hiyo ni hatua kubwa sana kwake, maturity ya viwango vikubwa. Na inawezekana hata viongozi wa Simba kwa mfano kwenye benchi, meneja kama Rweyemamu ameplay part ya kumsaidia awe calm, afocus na kazi yake, na ndio maana tumemwona amerudi huku kwenye mwisho wa msimu Mutale amewaka. Inawezekana pia ni kwa sababu watu walimtreat vizuri kwenye klabu wakati anapitia wakati mgumu, na ni ngumu sana mchezaji kuaminika ikiwa unapita kwenye wakati mgumu ambapo watu wengi wana matarajio na wewe halafu hawaoni kama unaweza kuja kurudi tena. Lakini kwa Mutale imekuwa tofauti, yule pale amerejea, sio tu kwenye mechi za CAF, hata kwenye ligi mechi za viporo za Simba nyingi katakata.
Ameuwasha ya.
Kwa hiyo mimi kwangu naamini Mutale hakuwa na msimu mzuri katikati hapo, lakini huku mwishoni amemaliza, anaonekana anaenda kumaliza vizuri kwenye ligi, na namuona ni mchezaji ambaye anastahili kuendelea kuaminiwa.
Kubaki. Kwa kama ukiambia wachezaji wa kubaki hawezi kuwa kwenye listi yako wachezaji wa kuona. Bwana, tunalifunga hili swala la kuelekea mchezo wa kesho kwa sababu kesho leo makocha lazima watazungumza kiufundi zaidi kwa namna walivyojiandaa kuelekea mchezo wa siku ya kesho, Simba dhidi ya timu ya Singida Black Stars, mchezo wa ligi huo. Lakini kwa kesho tutapata uwanja mpana wa kuzungumza kiufundi tactically na mambo jinsi yanavyokwenda.
Unajua Singida zote zinazobadilika majina na vyovyote iwavyo hazijawahi kumfunga Simba.
Japo wakati wewe Lakini Singida hii ina utofauti. Singida zote ziwahi kubadilika majina.
Hawa.
Hakuna Singida ambayo imesajili wachezaji wengi ambao wana uwezo kuliko hii ya sasa hivi.
We Tafadzwa Kutinyu, Michael Rusheshangoga, Dani Usengimana. He, do.
Hii level ya sasa hivi mzee.
Ah, wewe. We wale walikuwa watu bwana.
Wewe bwana, wewe bwana, wewe bwana.
We ile ya mwanzo ile. Ile yenyewe ile. Ha. Famasiara.
Tusubiri kesho itakuwa namna gani? Maana sio mbali. Tunahesabu saa kadhaa tu hapo, alafu kitu kiumane kesho na kwa imeshafika. Mida kama hii kesho tayari watu kajoto joto kameanza anza hivi. Kakuona mambo yatakuwa. Sijui ni kwa nini, ila kama hizi timu za Simba na Yanga kuna baadhi ya mechi wanakutana na timu ambazo ni nje ya Singida na mechi zinaisha kwa ushindi wa tabu mpaka wanafika wakati watu wanasema walikamiwa, sijui ilikuwa hivi. Je, kwa Singida akiamua kuikamia Simba, kwangu naiona itakuwa ni mechi ngumu sana. Na naiona pia hiyo harufu ya Singida kuikamia Simba siku ya kesho. Kwa hiyo yani ikijumlisha na hii ya Simba kucheza back to back, wametoka kwenye mechi ambayo ilikuwa na tension kubwa ya finali, wametumia nguvu kubwa, wanapumzika siku moja, siku inayofuata baada siku inayofuata tena wanacheza mechi. Alafu hapo watakuwa kusafiri, siku inayofuata tena waende Karatu wakacheza tena mechi nyingine. Hizi mechi mbili. Naziona mechi ngumu sana. Sisemi anaweza akapoteza au vipi, lakini ni mechi ngumu sana ambayo lolote linaweza likatokea hapo katikati.
Kwenye lolote.
Kwenye lolote nini? Nataka kuongezea neno jingine hapo?
Ah.
Ita marafiki na washikaji, tushehe.